إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، عز ربنا سلطانا ومجدا. الله أكبر ما ذكره الذاكرون، الله أكبر ما هلل المهللون وكبر المكبرون. عباد الله، ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuneemesha neema tofauti tofauti. Wama bikum min ni'matin famin Allah, neema zote tulizonazo zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kwanza twajihusia na kujihusia kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio rasul mali almuslim taqwallah, ras mali ya Muislamu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, تجتمع البهجة والسرور والفرحة والحبور على مسلم العالم اليوم بعيد الأضحى المبارك. Leo ndugu zangu Waislamu, inakusanyika furaha na kusherehekea na kukumbazika Waislamu ulimwenguni kwa kuingiliwa na Eid hii tukufu, Eid al-Adha al-Mubarak. Hadha al-yawm yawm adhim, yawm al-hajj al-akbar. Hii ndio siku kubwa ndugu zangu Waislamu, siku ya haji kubwa, siku yenye kufanyika matendo mingi katika matendo ya haji, siku yenye kukusanyika ibada muhimu katika nahar, katika kuchinja vichinjo vyetu, katika ramul jamarat, katika wengine kufanya tawafu ifadha, katika kunyoa nywele zao mahujaji na nyinginezo katika ibada muhimu, wakiwa jana katika uwanja wa Arafat, wakiwa katika kisimamo cha kusimama siku ya tisa, siku muhimu katika ibada ya haji. Fi hadha al-yawm yantahi al-hujjaj min at-talbiya, leo ndio mahujaji wanamaliza talbiya, maneno ya kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Leo anayemaliza.
Wanamaliza talbia hii, talbia ambayo kuitikia ambapo kunatukumbusha mafungamano ya ibada ya haji na umuhimu wa Uislamu kuwa na aqida safi, aqida ambayo haijachangamana, haijachanganyika na shirki, aqida ambayo haina chembe ya nifaq, aqida iliyokuwa safi kabisa. Unamwitikia Allah subhanahu wa ta'ala, ukikubali upweke wake, ukisema la sharika lak, Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika, kama mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuamrisha akituambia, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, na amepitisha Mola wako asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake, hakuna mwingine wa kufaa kuabudiwa. Si kuchinja kwetu, si kuswali kwetu, si kutaka msaada kwetu, si ibada ya sampuli yoyote, tumfanyie Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia Muadh, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-abid, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad, unajua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja, wa ma haqqu al-ibadi ala Allah, na haki ya waja kwa Allah. Qala qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala fa inna haqqa Allahi ala al-ibad an ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a. Haki ya Allah kwetu sisi, anatutaka kwetu sisi tumwabudu yeye peke yake, wala tusimfanyie shirki ya sampuli yoyote, wala tusimshirikishe na mwingine yoyote, aliyekuwa hai ama aliyekufa. Na Allah haki yake kwetu sisi, haqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku billahi shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala hatomwadhibu yoyote mtu ambaye hakumshirikisha na chochote. Ikiwa mtu amekufa na tauhidi safi, akida yake iko sawa, basi yupo katika salama. Ndugu zangu Waislamu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ibadallah, laqad shara'a Allahu lana fi hadha al-yawm al-mubarak dhabhu al-adahi taqarruban lillahi ta'ala. Katika ibada kubwa ndugu zangu Waislamu, katika siku kama ya leo tumewekewa na sheria yetu ya Uislamu kuchinja vichinjo kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hazimfikii hizi damu tunazozimwaga, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, nyama zake, nyama za vichinjo vyetu wala damu hazimfikii Allah, lakini ni ile takwa, ni ile nia safi, ni kule kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tutekelezeni ibada hii, tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tumchinjie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Waambie hao ya Muhammad, hakika sala zangu, kuchinja kwangu, uhai wangu wote, kufa kwangu ni kwa ajili ya Allah peke yake. Tuswali kwa ajili ya Allah, tuchinje kwa ajili ya Allah. Ni katika ibada kubwa leo kumwaga damu na kuchinja. Dhahu ibadallah watibu biha nafsa, tuchinjeni ibada ya Allah. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tuchinjeni vichinjo kama hivi na tujifurahishe nafsi zetu, tukumbuke neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kuturuzuku na kutuongoza. Imepokelewa na Imam Tirmidhi hadithi ya Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma amila ibnu adam yawma an-nahri ahabbu ila Allah min ihraqi dam, hakuna amali bora mtu atakayoifanya leo Mtu kumwaga damu, kuchinja vichinjo, mwenye uwezo achinje mbuzi, ambaye ana uwezo zaidi ng'ombe, ambaye aweza achinje ngamia. Usifanye ugumu ndugu yangu Muislamu, nunua, chinja, usingojee tu kupewa nyama na kupokea. Chinja ugawanye, ule na uwafurahishe majirani, gawanya kwa jamaa zako, kwa fukara na masakini. Ni katika ibada kubwa ndugu zangu Waislamu. Wa innahu la yati yawma alqiyama, siku ya Kiyama atakuja yule mnyama uliyomchinja, biquruniha, kwa pembe zake, wa ash'ariha wa adlafiha, na nywele zake na kwato zake. Wa inna ad-dama la yaqa'u min Allahi bimakan qabla an yaqa'a min fil ard, na ile kichinjo, damu unayochinja Allah subhanahu wa ta'ala inamfikia kabla haijamwagika juu ya ardhi. Fatibu biha nafsa, jifurahisheni nafsi zetu katika kutekeleza ibada kama hii. Ndugu zangu Waislamu, tunapotekeleza ibada ya kuchinja, tunapoangalia udhiya, tuangalie wanyama wenye kufaa kisheria, tusichague wanyama ambao wana kasoro. Tuangalie wanyama ambao watakuwa ni wazuri, ambao watakuwa ni wenye kufaa na kuruhusika katika sheria. Ibadallah, tunapotekeleza ibada ya udhiya, tukumbuke ibada hii yatoka kwa baba yetu Ibrahim, alipoamrishwa yeye Ibrahim kumchinja mtoto wake Ismail. Lakini alipokuwa yeye Ibrahim na Ismail walipokuwa wakweli katika kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa tayari, wako tayari kujisalimisha kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma aslama, walipojisalimisha Ibrahim na Ismail walijisalimisha kutekeleza amri ya Allah. Akawa tayari Ibrahim kumchinja mwanawe na Ismail akawa tayari kuchinjwa kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah. Falamma aslama watallahu liljabin nadainahu an ya Ibrahim. Alipokuwa tayari, Allah hakutaka mchinje mwanawe, lakini alitaka kuona alistislamu li amrillah, kule kunyenyekea kwa Ibrahim kwa amri ya Allah. Je, Ibrahim yuko tayari kunyenyekea amri ya Allah subhanahu wa ta'ala? Alipoona Allah akamwita, wafadainahu bidhibhin adhim, Allah akamkomboa Ismail kwa kichinjo kikubwa. Ndugu zangu Waislamu, kichinjo hiki cha udhiya kinatukumbusha umuhimu kwetu sisi alistislamu lillahi wa lirasulih, kuwa wepesi kunyenyekea amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kuwa sisi ni wepesi tunapoambia Allah amesema turudi nyuma, mtume amesema tufuate, tusiwe wakaidi na washindani kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusiwe wakaidi na washindani na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Tuwe wepesi katika kunyenyekea. Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum, enyi mnaamini itikieni mwito wa Allah na mtume wake anapowaita katika mambo yenye kuwahuisha. Ibadallah, tuchinje shahawati leo, tuchinje matamanio ya nafsi zetu yawe tayari kunyenyekea katika awamiri llahi subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Fi hadha al-yawm al-azim yushra'u lana al-farah wat-tawsi'a 'ala al-'iyal. Ndugu zangu Waislamu, katika siku kama leo ni sheria katika Uislamu kufurahika na kuwakunjulia watoto wetu na familia zetu na kupumbazika na kula vizuri na kufurahika katika kila sampuli ya kufurahika, lakini tuwe katika mipaka ya sheria, tuwe katika mipaka ya sheria. Sisi ni Waislamu siku zote, siku ya Eid hasa siku hii ni siku nzito, tusiwe kwamba twafurahika twaenda katika sehemu za munkarat, tusiwe twapeleka watoto wetu sehemu ya maasi kwa sababu ni Eid. Tusiwatoe wanawake wetu wakiwa wamejitia manukato, wasitoke watoto wetu wakiwa hawajavaa hijabu ya kisheria. Tufurahike, Lakini katika mipaka ya sheria, ndugu zangu Waislamu, tufurahie katika mipaka ya sheria ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, leo usiku pia tuwakumbuke akriba, jamaa zetu, arham, wajomba zako, amamu zako, ndugu zako, fanyia ziara watu wako, ndugu zangu Waislamu. Na mwisho, ndugu zangu Waislamu, natuma ujumbe huu kwa akhawa, dada zangu wa Kiislamu, dada zangu, mama zangu, watoto wangu, sikizeni ndugu zangu Waislamu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii inawahusu nyinyi kina mama zaidi. Amepokea Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abdurrahman bin Auf, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sallat almar'atu khamsaha wa salat shahraha wa hafidhat farjaha, mwanamke wa Kiislamu ambaye atasali sala zake tano, afunge mwezi wake wa Ramadhan, wa hafidhat farjaha, ametekeleza sala, ametekeleza saumu na ahifadhi uchi wake, afanye bidii, kila sampuli ya bidii katika kujiweka mbali na zina na yenye kujikurubisha na zina. La nne, wa ataat zawjiha, na akamtii mume wake. Taa ndio msingi wa kuimarika nyumba zetu, ndugu zangu Waislamu. Kina mama, mukitaka familia yako iimarike sawa sawa, ni taa, uwe usiwe mshindani, kuwa mtiifu kwa mume wako. Ukiyafuata mambo haya manne, ukisali, ukifunga, ukihifadhi uchi wako, ukimtii mume wako, Mtume sasa asema qila laha, ataambiwa udkhili min ayi abwabi ljannati shi'ti, ingia mlango wowote wa peponi unaotaka, ingia peponi. Nafasi ya janna iko wazi kwa kina mama ikiwa utayafuata mambo manne haya: sala, saum, kuhifadhi uchi wako na taa ya mume wako. Mwisho, ndugu zangu Waislamu, tuwakumbukeni ndugu zangu ndugu zetu Waislamu katika kila maeneo ya ardhi, tusiwasahau ndugu zangu Waislamu. Kuna Waislamu wana dhiki, kuna Waislamu wana shida. Idi leo imeingia, lakini kwa wao si Idi, hawaoni tofauti ya Idi na siku nyingine, hasa ndugu zetu wa Filistini, ndugu zetu wa Gaza. Tuwakumbukeni ndugu zangu Waislamu kwa uchache tunachoweza, ikiwa kuna sadaka tunaweza fikisha, ikiwa ni dua, basi tuwakumbuke katika dua zaidi zaidi, ndugu zangu Waislamu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. اللهم انصر اخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم بنصرك وايدهم بتأييدك. اللهم وحد كلمة المسلمين. اللهم عليك بأعداء هذا الدين، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم مزقهم تمزيقا، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم وحد كلمة المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وتقبل الله منا ومنكم، وكل عام وأنتم بخير.